Wilaya ya Kibaha ni moja kati ya wilaya giant sana kwenye viwanda. Sisi tuna viwanda vikubwa kama 400 na tuna viwanda 400 na ambapo tuna viwanda vikubwa ile heavy heavy industry kama viwanda 50. Alafu tuna viwanda vya kati ambavyo pia ni viwanda vikubwa. Kwa hiyo ukizungumza wilaya ya Kibaha, fursa kubwa ni mbili. Kuna fursa ya kulisha kiwanda kinachohitaji na kuna fursa ya kusambaza kile ambacho kinatoka kiwandani. Lakini kuna mambo makubwa ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya ambayo yametusababisha sisi tuseme kwamba Pwani future ni sasa hivi. Sisi tutakuwa tuna kongani la viwanda katika mji wa kiwanda na biashara wa Kwala ambao utakuwa ni mji una ekari kama 300,000 hivi. Tuna kongani inaitwa Sinotan pale, itakuwa na viwanda kama 250. Lakini katika ule mji pale pia tutakuwa tuna bandari kavu ambayo itakuwa na pakia na kushusha container 300 kwa siku. Lakini pale kuna kituo kikubwa cha SGR. Lakini pia pale tumetengeneza barabara ya zege kutoka njia kuu mpaka kule ambapo mama ametupa bilioni 38 tumetengeneza barabara ya zege. Lakini pia tumewekeza sana kwenye miundombinu ya energy kwa sababu hakuna viwanda bila energy. Kwa hiyo kwenye substation yetu ya Chalinze tumepata bilioni 29 ambapo tunaongeza kama megawati 850. Tuna mradi mkubwa wa maji kule kwenye viwanda Kwala ambao kwa sasa hivi tunapeleka lita 600,000 kwa siku. Mipango ya kati ni kwenda lita milioni 1, lakini mipango kubwa ya baadaye ni kuja kuwa na lita kama milioni 62 kwa siku. Na tunataka kuzalisha ajira za viwanda 100,000. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafikiria kufanya supply au kudistribute, ukianzia bidhaa za sabuni, ukisema bidhaa za madawa, ukisema bidhaa za ujenzi kwa maana tiles, nondo, square pipes, ukizungumza diapers za watoto, hizo vyote vinapatikana Pwani. Kwa hiyo mikakati yetu mikubwa ni hiyo, na tumepanga kuongeza wawekezaji kila mwaka. Kama nilivyosema, ukiangalia takwimu za mwaka huu za mwezi wa 4 mwaka huu za kituo cha uwekezaji TIC, katika wawekezaji 25 wapya waliokuja, 7 wamekuja Pwani na watawekeza karibuni dola milioni 200. Kwa hiyo ukiacha ajira ambayo tunazizalisha, nataka niwaambie watu wafuatilie sana Pwani kujua mnyororo wa thamani wa viwanda, sababu tuna viwanda vingi Kibaha na vinahitaji supply nyingi. Tuna viwanda vikubwa vinazalisha vyakula vya mifugo. Wanahitaji sana maharage, wanahitaji mahindi, lakini kuna aina fulani ya maharage ambayo wanahitaji. Kwa hiyo kama wewe unaweza ukafika na ukaelewa supply chain, ni kuna fursa kubwa sana. Kwa hiyo nataka niseme sisi tumejikita sana kwenye viwanda, industrialization. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanawaza supplies za aina yoyote, fikiria Kibaha. Na pia tunajenga njia 4 ya barabara kutoka hapa kwenda Morogoro. Lakini pia sasa hivi mama ametupa hela, tunatengeneza barabara Tamko Mapinga. Sasa hivi mkandarasi yuko site na tumeshatumia karibu bilioni 9 na kufika mwezi wa 12 tutakuwa tumemaliza.
Sawa sawa.
Lakini pia Kibaha vijijini tuna mpango wa kudouble kilimo, na tunafungua industrial park specifically kwa ajili ya bidhaa za kilimo, kiwanda cha mafuta, na tuko sasa hivi tunaongea na mwekezaji. Kwa hiyo kwa mtu ambaye pia anataka kufanya kilimo au kusupply afike Pwani. Lakini tuna mji wa Kwala ambao tumeupima hizo eka 300,000. Kwa mtu ambaye pia anataka kuja kununua kiwanda, unaweza kuja kununua eneo alafu baadaye ukaja kumkodishia mwenye kiwanda, au unaweza kutumia eneo ukaja ukafanya warehouse, kwa sababu tutakuwa na viwanda 250, mahitaji ya warehouse yatakuwa ni makubwa, mahitaji ya transport yatakuwa ni makubwa, mahitaji ya nyumba yatakuwa ni makubwa, mahitaji ya kusupply yatakuwa ni makubwa. Kwa hiyo nataka niwaambie watu kwamba hakikisha unafahamu kuhusiana na Kwala.
Sawa sawa. Sasa hivi kuna mradi wa bandari kavu ambao unajengwa hapa mkoani Pwani.
Yes. Yes. Unaanza, umeshajengwa, umekamilika 98%, unaanza mwezi wa 7 mwaka huu na utakuwa unashusha na kupakia container 300. Lakini pia pale pale kutakuwa kuna center Burundi wana eneo lao pale. Rwanda kama mliona hivi karibuni alikuja waziri wao wa uchukuzi na waziri wa biashara, ana eneo lake pale. Kwa hiyo sio tu hata Burundi watakuwa wanapakia na kusafiri mizigo yao pale. Rwanda atakuwa anafanya hivyo. Uganda tayari walishachukua eneo lao. Kwa hiyo Kwala is the future.
Mmejiandaje sasa kupokea? Naamini mkoa utakuwa busy sana kwa ajili ya
Sisi tumejiandaa kama nilivyosema, tumejiandaa na miundombinu ya barabara. Tumeshatengeneza, nimekwambia barabara ya zege bilioni 38. Lakini pale pale eneo la pale Kwala sasa hivi tuna mradi wa barabara bilioni 8 kuunganisha pale pale. Lakini pale pale sasa hivi tuna mradi wa maji lita FF. Tuna mradi wa maji ambao una lita 600,000 kwa siku pale. Tumeshaandaa master plan ya eneo zima la Kwala.
Limepimwa, kwa hiyo kila kitu kitakuwa on progress. Kwa hivyo sisi ndio kama mkoa ambapo tunajiandaa. Lakini pia tumejiandaa na tuna one stop center hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Alhamisi na Jumanne, ambapo kama unataka kuwekeza Pwani unahitaji kuanzia process ya Dar, unataka tufike Pwani.
Kupitia Wekeza Tanzania na Mama Samia, neno lako moja.
Nataka niambie kwamba Mama Samia mwenyewe alishawekeza. Yaani mama mwenyewe ndio mwekezaji namba moja kama nilivyokuambia, sisi Pwani ametuwekezea barabara ile bilioni 38. Ametupa umeme Chalinze bilioni 29, hapa Luguruni bilioni 15, Mkuranga bilioni 59, kwenye gesi ameweka bilioni 140. Yeye mwenyewe Mama Samia ni mwekezaji. Kwa hiyo unasema wekeza na Tanzania ya Samia kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwekezaji wa kwanza, amehakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji ameyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunakuja kwenda kwenye sehemu ya pili.